Karibu.
First of all, tunamshukuru Mungu, tumecheza mchezo, hakuna mchezaji kutoka kwa timu zote amevunjika. Hizo zote blessings za Mungu. Ya pili, ilikuwa mchezo mzuri, ilikuwa competitive. Tunacheza hii mchezo kupata matokeo kama team, lakini tuko na duty ya sijui if the right word, ku make washabiki happy, and I think waliangalia match mzuri wako. Iko maneno sitaki kuongea sana because I'm not allowed to talk about it, but I feel it was unfortunate, ilikuwa unfortunate sana. Iko decisions nafikiria zilikuwa light light, but all went, zilienda kwa favor ya Simba. So I still think and demand, naomba fairness kwa hii mchezo. That's what I can say.
Thank you, coach. Maswali kwake. Mwalimu? Maswali? Amemaliza kila kitu. Tumruhusu. Yes, karibu.
Mwalimu, kadi nyekundu kwa upande wenu imeathiri kwa kiasi gani?
Niyesema at I'm not allowed kuongea kwa maneno hizo, lakini nafikiri decision nyingine, some decisions were very soft, okay, and I feel there wasn't fairness in that, okay?
You can just explain the effects of that red card, technical effect.
Of course,
Yes.
if players are less, definitely we were 3-3, 3-1, two goals down, and you were less, it wasn't going to be very easy to manage. But I thank my players. We managed to balance up despite the deficit, and we got a consolation and narrowly missed a winner. I think we lacked that quality to get a winner. But after all, I congratulate, nashukuru sana Simba. I congratulate them upon the win. And sasa, we are looking forward for the next engagement. Very positive for our next engagement.
Thank you, coach. Yes.
Mwalimu, dakika 45 za kipindi cha kwanza mnakwenda 1-1 dhidi ya Simba na game ilionekana Simba hawajawacha sana, kwa maana game ilikuwa nusu kwa nusu. Dakika 45 za kipindi cha pili Simba wamekuja kupata goli. Unadhani wamekuja kupata goli mbili. Unadhani Simba walikuzidi wapi kwenye kipindi cha pili?
What I know, let me explain that in English. Kama Kiswahili changu. What I know, everyone observe the game. Kila mtu aliangalia mpira. You can really tell the goals and how they entered. You know. So I don't need to say about the second goal. I don't need to say much about the third goal. You all know, you also, kila mtu aliona what happened, how the second goal came about. Okay? I can't say it was because of creativity from Simba. I can't say because of effort from Simba, but I can say it was a decision, okay, from the one who is supposed to make the decisions. But you know, you also, okay? Kintu, I want you journalists also to be always very objective. Kwa maana you are also contributing towards building the game in Tanzania here. Whatever is happening here, it is reflected at the national team. Okay? So, if you see something, it doesn't need a coach to talk about it. You can also talk about it because you know you have the cameras. You go and watch the replay. Uangalie decision ya goal namba 2 ya penalty. Okay? So, here I don't expect such a question. You know, you saw what happened.
If you want to conclude that it was because second half Simba played better, it's your choice. If you want to observe that probably they were lucky to be 2 goals up, then still it is your choice. But I feel the game was equally balanced up to the last minute.
The last question. Okay, thank you, coach.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.